Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante. Naitwa Zuwena Omari kama ambavyo imetajwa, katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga. Nime pamoja na kwa niaba yangu mwenyewe, lakini pia nitazungumza Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye lakini kutokana na udhuru hakuweza kuhudhuria, lakini pamoja naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Shehe mkuu wa mkoa, lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu ambaye ni mwenyeji wetu kwenye hadhara hii, mwenyekiti wa kamati ya amani na wajumbe wote. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa shehe wa wilaya na mashehe wengine wote na wageni wetu kutoka kwenye mikoa nje ya mkoa wa Shinyanga. Na mimi kwa niaba ya serikali naomba niwakaribishe sana kwenye mkoa wa Shinyanga wale ambao wametoka nje ya mkoa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba nikushukuru sana kwa kukubali kuja kwenye hadhara hii ambayo pamoja na kwamba wewe ni kiongozi, lakini unajua kabisa ni ya dini, umekuwepo, lakini pia umepewa fursa au umeombwa ukubali kumwalika mgeni rasmi, na wewe bila kinyongo ukakubali, na tunakushukuru sana. Tunaheshimu sana uwepo wako na muda wako ambao umeamua kuja kuungana na jumuiya hii kwa ajili ya maadhimisho ya mazao ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa mama yetu mpendwa, mama mjane wa Mufti Sheikh Issa Shaabani Simba. Mama, tunashukuru na tunafaidika kuwa na wewe hapa, na mimi binafsi nimefurahi kufahamu wewe ni kiongozi wetu, kwa sababu baba pia alikuwa kiongozi, lakini tuna mengi ya kujifunza kutoka kwako, kwa sababu sawa na Bi Aisha ambaye alijifunza kutoka kwa Mtume na yeye akaendelea kufunza. Kwa hiyo na sisi tunaamini kabisa wewe utaendelea kufunza yale ambayo alikuwa baba anazungumza muda wote na matendo yake mema ambayo aliishi mpaka akaweza kuwa mufti wa Tanzania. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na salamu yetu ya Kiislamu, naomba niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana watoto wangu wapendwa. Kwa niaba ya serikali naomba nichukue nafasi hii kwanza nishukuru viongozi wetu wa dini, na hii ni kwa dini zote, kwa ushirikiano ambao umeendelea kutolewa wakati wote. Serikali inapokuwa na matukio, inapokuwa na uhitaji wa amani, maendeleo na shughuli zote, imekuwa ikirudi kwa viongozi wa dini ili waweze kushiriki kamilifu kuhakikisha jambo hilo linafanikiwa. Na muda wote viongozi wa dini, aidha kwa kupitia shehe wa mkoa au kwa kupitia kamati ya amani, wamekuwa wakiipa ushirikiano serikali katika mazoezi mengi au yote ambayo yamekuwa yakifanyika na tumeyafanya kwa mafanikio. Hii ni kwa sababu tunatambua kwamba karibuni Watanzania wote wana imani ya dini, aidha wanaenda msikitini au wanaenda kanisani au sehemu yoyote ambayo wao wanaabudu. Tunatumia pia na viongozi wa mila. Kwa hiyo tunaheshimu kama serikali na kuamini kwamba mambo mengi yasingeenda kwa kufanya serikali peke yake bila viongozi wa dini. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa swala hilo. Lakini na mimi ningeomba, maadamu nimenipa nafasi ya kusimama, niseme mambo machache ambayo kwenye maisha yangu kama Muislamu, lakini kama mtangazaji, ninaamini tukiyafanya vizuri kabisa tunaweza tukafikia lengo aidha la kuumbwa kwetu au la kuwepo kwetu au la matamanio yetu katika maendeleo. Leo tuko katika kumbukumbu ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana ya kumbukumbu ni kujifunza, kufanya tathmini, kutafakari kile alichokiishi, kile alichokifunza, kama na sisi tunakifuata. Kwa hiyo katika tathmini hii tunaweza tukaona kwamba je, ni kweli tu sawa na yale ambayo alikuwa anataka Mtume katika dini yetu, au je, ni kweli tunatekeleza? Katika hilo tutajifunza vipo ambavyo tunafanya vizuri, lakini hatufanyi vizuri vingine, lakini tutaendelea kukumbushana ili tuende vizuri. Mimi naomba niwakumbushe jambo moja. Kama kweli tunataka Tanzania au Uislamu au chochote ambacho tunakifanya kiwe vile ambavyo inatarajiwa, basi ni lazima tujikite kwenye malezi ya kweli. Malezi ya kweli. Ninazungumza haya kwa sababu kuna vijana wengi sana hapa na tuna wazazi. Ningeweza kuzungumzia kitu kingine chochote, lakini malezi ya kweli ya watoto wetu ili kwenda kufikia lengo ambalo wewe unalitaka, ndoto yako ya maisha kwa mtoto wako au kwako mwenyewe, ni lazima uianze pale nyumbani kwenye malezi. Sasa ninalizungumza hili leo hii, wazazi au watu wazima wana tabia ya kusema watoto wa siku hizi, watoto bwana, watoto hawa tujiulize wanatoka wapi? Sisi kama wazazi tunavyowalea nyumbani, tunawalea sawa na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaangalia matendo ya watoto wetu kila siku wanapo. Sisi tuko committed, tumejidhatiti kuhakikisha kwamba ninavyotaka mtoto wako awe mwema ndivyo hivyo hivyo ninavyofanya kwenye kila siku anapoamka, anapoishi mpaka anapolala jioni. Tunafanya hivyo. Nimeisema hivyo kwa sababu tunafika hatua tunazungumzia watoto ambao tunafikiri au tunaamini kwamba wameacha mlengo wa dini au wameacha tabia njema ambayo itawapelekea wao kuwa watu wazima wenye heshima, wenye kujitafutia kipato chao. Lakini kimsingi wazazi tuna nafasi kubwa, kwa sababu mtoto anaondoka nyumbani asubuhi, anakwenda shule, anakwenda madrasa, anakwenda kwenye shughuli zake. Wewe umechukulia kuwa ni jambo la kawaida tu mtoto kuamka na kwenda shule na kurudi. Kitu gani umekifanya cha ziada kuhakikisha kwamba anapokwenda shule, anapokwenda madrasa, anapokwenda kwenye mizunguko yake, kama umri umesogea, kweli anafanya kwa haki kile kinachompeleka huko? Umekuwa mzazi ambaye unafuatilia maendeleo ya mtoto wako shule. Umekuwa mzazi ambaye unafuatilia maendeleo ya mtoto wako madrasa. Umekuwa mzazi ambaye unafuatilia mienendo na tabia ya mtoto wako anapotoka nyumbani kwenda kwenye mitandao mingine, au unafikiri kwamba hiyo ni tabia tu ya kimaisha. Ataamka asubuhi, ataenda shule, atarudi, itafika miaka 4 atafanya mtihani wa darasa 4, atafika darasa 7 atafanya mtihani wa darasa 7, atafika form 4, haujali. Siku ya mwisho unasema hapana. Ulikuwa mlezi ambaye unatamani na unafuatilia na umejizatiti kuhakikisha mtoto wako anasoma kweli, unafuatilia maendeleo yake, unashirikiana na mwalimu wake aidha wa madrasa au wa shule, unatoa kile ambacho kinakuwajibikia ili yule mtoto aweze kupata elimu nzuri. Kama ni mwanafunzi anakwenda shule, unajua kuna wanafunzi wengi. Je, umempa mahitaji yake ya msingi kwa wakati? Na kama humpi, unajiuliza kwa nini huwezi kumpa? Na hapo kama unashindwa kumpa, umejiuliza kwamba hivi hapa ndio mwisho wangu wa kuweza kutoa kwa ajili ya mtoto wangu. Nilisikia shehe wakati anatutuliza hapa alisema riziki zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, hilo halina ubishi. Mwenye kupata, mwenye kukosa, yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu hajawahi kutuambia wewe saa asubuhi, mchana, jioni riziki itakuja ndani kwako. Kweli sio kweli? Hajawahi kutuambia kwamba wewe ukishafanya ibada mambo mengine yote yanakuwa yamesimama, kwamba kila kitu kitatokea tu, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nataka niseme kama tunahitaji Waislamu wa kweli, kama tunahitaji watoto wenye maendeleo, taifa la kesho, basi lazima tujizatiti kweli kweli kwenye malezi, na ni lazima wazazi tutimize wajibu wetu. Tusije tukaiachia jamii, tusije tukaachia walimu, tusije tukaachia ulimwengu wetu. Tukiachia ulimwengu, ndio wale wale wanasema hivi, asiyefunzwa na mama ulimwengu utamfunza. Kumbe huku mama mwenyewe alikuwa hata hafunzi, alitimiza tu wajibu wake wa kuzaa na kumwacha mtoto akue, ulimwengu uendelee kumfunza, na tukawa tunamlaumu mtoto kama hakufunzwa na mamaye. Sasa ile kauli inamhusu kana kwamba mtoto ni mkengemfu, lakini kwa malezi ya leo tupo wazazi, tukubali tukatae, tunafikiri kuamka, kula chakula cha asubuhi, cha mchana, cha jioni, mtoto kurudi kulala, kuoga, ndiyo malezi ya mtoto. Ninaomba sana viongozi wangu wa dini, muda wote tuendelee kusisitiza kwamba taifa hili litajengwa na sisi wenyewe kwa kuanza kwenye watoto wetu wadogo kabisa, na wale ambao tumepotoka kwenye malezi yao au tumetoka hatukufikia lengo, yule mtoto akawa mkengemfu, Kumbuka kesho anakuja kuwa mzazi. Akija kuwa mzazi, yeye ataleaje mtoto wake? Atafuata kile ambacho umekifanya kwake. Matokeo yake tunaendelea kuwa na taifa ambalo halifikii malengo aidha ya kiimani au ya kimaendeleo. Tukifanya kwenye malezi, ninaamini kabisa watoto hao wazuri sana wema ambao wako hapa leo, na tunaweza tukatafakari sasa hivi hapa. Mimi ninafahamu Qur'ani inaposoma kila mmoja anakuwa kimya kabisa, kila mmoja anakuwa kimya kabisa kusikiliza, kwa sababu hakuna tena muda wa kupiga stori au kusikiliza. Lakini sisi walezi, walimu wangu wa madrasa, wazazi na sisi wenyewe, wakati Qur'ani inasoma pale tulikuwa bado tunaendelea kupiga stori. Kweli sio kweli? Hayo ndio malezi ambayo tunaonyesha watoto wetu, tunatarajia kesho wao waumini wazuri. Kwa hiyo napenda sana kuzungumzia mtoto kwa sababu inawezekana kabisa, inawezekana kabisa kulea mtoto na akawa mtoto mzuri. Inawezekana kabisa kuimarisha dini yetu ikawa dini ya haki sawa na matendo ambayo Mheshimiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia, lakini lazima turudi kwenye msingi wa malezi ambao Mheshimiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Wazazi tuwajibike kwenye malezi ya watoto wetu vizuri. Lakini baada ya kusema hili swala la malezi, naomba niwaahidi kwamba serikali iko tayari muda wote kwa imani zote kushirikiana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu ya amani, malengo yetu katika elimu, katika afya, katika kila jambo ambalo tunakusudia. Hivyo niwakaribishe sana ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye anawasalimia sana. Iwapo taasisi ya dini, kiongozi wa dini, mwananchi mwenye dini na asiye na dini ana jambo anafikiri kwamba akilifikisha serikalini linaweza likachukuliwa na likafanyiwa kazi kwa manufaa ya kwake, kwa manufaa ya Watanzania wote, basi tunawakaribisha sana ofisi ya mkuu wa mkoa. Lakini wakati huo nilisikia Sheikh mwanzo akisema kwamba mkoa wetu umejaliwa viongozi wanawake. Naomba na mimi nichukue fursa hii kama mtoto wa kike niwaambie wazazi, watoto wa kike hawa wana akili tu sawa na watoto wengine, tuwape fursa nzuri ya kujifunza, tuwatie moyo, kwa sababu wengine wanakuwa na changamoto kwenye malezi yao kiasi kwamba wanaamini kwamba wao hawawezi, wanaweza sana. Na katika hilo naomba wote kwa pamoja kwenye maisha yetu ya kila siku, kwenye ibada zetu, tuendelee kuliombea taifa letu, lakini tumwombee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameendelea kufanya Tanzania yenye amani, Tanzania yenye maendeleo, na ametuletea viongozi ambao ndio wenyewe mmesema mmetupenda kwa sababu Shinyanga iko na amani. Basi baada ya kusema haya, naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini naomba niahidi ushirikiano wakati wote ambao utakuwa unahitajika. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante kiongozi wetu, katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga, Bi Zuwena binti Umar. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Umestafidi hapa, umezungumzia mambo ya muhimu sana. Kwanza umezungumzia malezi, hili ni jambo muhimu, na kisha ukagusia kuwajibika kufanya kazi, pamoja na kwamba uko hari sana, lakini msingi wa yote ni hii elimu ya malezi, ili tupate kizazi kilicho bora ambacho hakisumbui. Asante sana, tunayapokea, tutayafanyia kazi. Sallallahu ala.